Asante sana. Thank you for listening in. In studio now, we do have an entrepreneur and none other than Cecilia Kambe. She's an entrepreneur. She runs a business in Jomvu. Cecilia, good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm good.
Karibu sana kwenye show.
Asante.
Talk to me about your business and how you began, or rather how you got to a process of setting it up.
Okay, kwanza kabisa kwa majina naitwa Cecilia Kambe, natoka Jomvu Sub County, Jomvu Ward, na pia mimi ni mfanya biashara pale Jomvu, niko na saluni yangu. Saluni japokuwa ni ndogo, lakini inanisaidia sana. Ndo ni join Vijana to Thrive, nilisikia kwa community yetu.
Kabla tuende Vijana to Thrive, saluni yako ulianza vipi?
Yes. Oh, kwanza kabisa kupata capital ilikuwa ngumu sana, na nilifanya vibarua vidogo vidogo kwanza ndo nianze na hiyo capital kidogo ndio nifungue hiyo salon.
Naam.
Nikaanza, nilikuwa nafanya tu vibarua za kawaida za kila mtu, hustlers.
Naam.
Ndio nikapata hiyo capital kidogo, nikaanza na vitu kidogo, hata ilikuwa haijajaa kabisa, ilikuwa kioo, kiti, hivyo hivyo pole pole. Nikanunua zile basic ni zile za salon, zile vitu zinahitajika sana sana na zile watu wanatafuta sana. Yaani hiyo unakuwa na sure bet, hii nikiweka itafanya nipate profit yenye nitanunua tena vitu zingine.
Yes.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2022. 2022 July.
And hiyo time ukiangalia and you're thinking about your, unaona nataka kuanza hii biashara ya salon, ma customers uliwapataje?
He, kwanza mimi nilifungua hiyo salon kama sina hata, yani nilifungua tu kwa sababu nilikuwa sitaki kukaa idle nyumbani. Na nilikuwa nafanya, okay, nilikuwa nafanya kama hobby, nilikuwa nasonga watu tu randomly hivi nyumbani, lakini sasa mama akaniambia instead of kufanya hizi vibarua ndogo ndogo, sasa jifungulie salon uanze na hizo vitu zenye una collect. Sasa nilivyokuwa pale salon, kwanza nilikuwa na, okay, watu pale mtaani walikuwa wanakuja, kwanza ni lazima uangalie huyu anafanya kazi vipi kwanza ndo akuje. So nikakuwa nafanya like sina ule motisha kwa sababu kwanza ilikuwa hata si ndoto yangu ya kuwa hapo, unaona. Sasa baadaye ndo mmoja mmoja akaanza kuja, mmoja mmoja akaanza kuja, lakini saa zingine unajua kwa sababu ndo nimemaliza form 4. Sina hata ile yani ile sina ile morali ya kufanya ile kazi pale.
Naam.
Naam.
Ose ulikuwa unafanya kwa salon ya mtu yako?
Ni hiyo saluni yangu sasa.
Also wewe hukuanza kufanya salon ya mtu? Naona mara mingi watu wengi wanafanyia kwa salon ya mtu alafu baadaye unaenda kufungua yako.
Oh, hapana, nilijua kusonga nikiwa primary class 5 hapo. Sasa nilivyoingia form 1, kulikuwa pale boarding, ilikuwa ni tunasongana, tunasongana, songana. Sasa uzuri shule yangu ilikuwa unaweza songa mwenzako, like wakaleta hizi mambo za kusonga uzi, kusonga sijui nini hizo, ndio tukaanza kusongana pale. Sasa nilivyokuwa nimemaliza nikakuwa tayari niko na hiyo ujuzi tayari wa kusonga tayari. Alafu pia papa pale nyumbani mamangu alikuwa anasonga, japokuwa alikuwa anasonga nyumbani. Sasa nilifungua tu salon, lakini nilikuwa sijui hata pricing.
Sasa in the early stages ni nini ulikuwa, makosa gani ulikuwa ukifanya kwa early stages ya biashara yako?
Early stages, kwanza kabisa kuogopa. Pili, sikuwa najua hata pricing venye nimesema. Tatu, ilikuwa okay, nafanya kazi kama leo nimechoka, sifungui kesho, ama nikijisikia nimechoka nakaa zangu, sitaki kufungua hiyo siku. Hivyo kuchoka, saa zingine naangalia mtu nasema, huyu atanisumbua, huyo simsonge.
Chimsongi.
Naam.
Ama akiniambia hii style wajua, nasema sijui hiyo style.
Miriam haungesongwa huko.
Hiyo ni kumkwepa.
Singesongwa. Si ndio wale wasumbufu. Tunasumbua sana. Very specific. Ndio maana tunakuanga na salonist mmoja. Alafu sasa ukiendelea katika biashara, 'cause sasa ni salon, ni biashara, unapata hela. Kuna makosa gani tena ulikuwa unafanya ukipata hela?
Sasa ndo nimemaliza form 4, kumbuka. Sasa nikimaliza kama nimemaliza form 4, akili ile ya kusave hakuna. Ninione watu wamenunua viatu, sema hizi viatu zina trend, nataka zile viatu. Sasa hata ile kuweka records kwanza hakuna. Nikipata pesa, akili yangu inanituma nikule hiyo siku nitakula. Kama ni kiatu nataka hii kiatu, nitanunua hiyo kiatu.
Oh yes.
Yaani nafanya kazi ndio, yes, lakini sasa baadaye kuna kitu naenda kufanya na hizo pesa zote.
Yes.
Chips cook.
Alafu sasa ikifika ile time ya kulipa rent sasa ndo kustruggle, yani nitajituma hata sitakosa mpaka nikishapata ile rent.
Hauna.
Nishalipa na relax tena.
Naam. Kuna tofauti gani between 2022 na saizi tuko 2026? Bado kuna salon yako, si ndio?
Ndio.
Ume upgrade, umefanya developments gani sasa?
Okay. Kwa sahii kwanza kupitia hizo mentorship zetu tumefanya hapo kwa Vijana to Thrive, at least niko na confidence ya kufanya kazi. Client akuje najua venye kumhandle, communication skills, entrepreneurship skills zote najua kuhandle customer. Najua customers wako tofauti tofauti. Pia nimejifunza vitu mbili tatu zenye zahitajika kuongezwa pale. Yeah.
Sahi uangalii nini kama Miriam, kwa sababu namjua, hungemsonga wewe wakati kwa kumwangalia. Saizi wakikuja unawapokea, hata wale wenye ukimwangalia huyu ni Miriam, huyu sitamsonga.
Okay.
Sahii bado
Customers wasumbufu.
saizi bado unachagua ama customer ni customer?
Si customer, okay, sahii sichagui.
Okay.
Yeyote mwenye anakuja namsikiza kwanza. Kwanza niko na hiyo confidence tayari ya kumuuliza ni nini unataka.
Okay.
Kama ni kitu yenye naona maybe hairline yake ama kuna vitu tu fulani kwa kichwa fulani haiwezi work. Sasa namuongelesha tu pole pole, nikimconvince, akikubali tunaendelea na kazi.
Oh. Now, 2022 pengine ulikuwa ukianza ulikuwa peke yako, right? Na saizi kumeongezeka mtu ama bado ni wewe peke yako au mama mnasaidiana?
Okay, sasa hiyo 2022 nikianza, nilikuwa nimeanza tu, lakini mama alikuwa ananipa support kwa sababu kuna time kuna clients ama mimi nimesema sijui, lakini mamangu atasema hiyo yeye anajua kwa sababu yeye alikuwa na hiyo anajua kutoka kitambo, sasa atanisaidia.
Oh, okay.
Alafu saa hizi pia nikiangalia difference saa hii at least kwa sababu kuna time nilienda kuongeza ujuzi kama makeup, kutengeneza kucha. Sasa
So wafanya manicure na pedicure.
pedicure zote.
Alright.
Sasa ndo niende hapo ilibidi niachie mtu, like nieke mtu kwa salon ambapo hiyo imetengeneza vijana wengine pia wamepata kazi kupitia pale ile salon yangu.
Okay. So saizi kuna wewe na wengine ambao kwamba mnashirikiana kufanya kazi.
Kuna mwingine.
Now, wewe mwenyewe nimekusikia ukisema kwamba hakikuwa ni kitu chako ambacho ulikuwa unataka kufanya. Lakini ni kitu gani ambacho kwamba kimekufanya sasa umeona wacha nishikilie hii na hii, huu ndio ujasiriamali wangu na wacha nisonge nao? Ni kitu gani kilikupatia hiyo nguvu ya kuona sasa let me do this?
Kwanza kabisa kulikuwa na kazi yenye nafanya ni safi. Sawa. Kazi yenye nafanya ni safi. Sasa nilikuwa naifanya kama hobby mwanzo. Lakini sasa nimekuja nikaona kuna mentor wangu, like my role model anaitwa Matilda, Flow City Beauty. Yeye ndo nilikuwa naona anafanya like kazi zake, lakini si unajua yeye analipwa sasa. Sasa nikasema kama yeye ameanza kufanya mpaka saa zingine anafanya, kuna time alifanya Akothee. Sasa nikasema kama yeye amefanya akafika mpaka hapo, inamaanisha pia mimi naweza fika mpaka hapo. Yeah.
Tutamleta Miriam. Huyu ndio Akothee wako.
Cecilia, tumezungumzia Vijana to Thrive, ulianza kusema Vijana to Thrive program. Nieleze vile hii program yenye kwa Swahilipot Hub Foundation imebadilisha how you operate as a business, as an entrepreneur.
Okay, sasa pale Swahilipot kwanza kuna mentorship ambapo pia inasaidia mtu. Kwa hiyo mentorship session kulikuwa na zinaitwaje, kulikuwa na hizi okay, kufundishwa self awareness, hizo life skills, entrepreneurship skills zote tulikuwa tunagaidiwa na huyu Hassan Sui, mentor wetu. Na hizi vitu zilikuwa zinanisaidia sana kwa sababu kuna, okay, si kwa mimi peke yangu, kulikuwa na vijana wengine pia. Unapata tulikuwa hatuna, hata wengine hatuna confidence ya kuongea mbele za watu, lakini sasa ukifika pale ile mnaongea na mna socialize, mnaongea, unajua huyu, at least mna interact. Yep.
Ukisema self awareness, ni nini uligundua kuhusu Cecilia around self awareness? What did that help in your development?
Okay. Kwa self awareness kwanza mimi nakuanga mtu shy, alafu saa zingine pricing, unaona kama salon unaweza kuwa unaambia mtu okay, unajua hii price, hii service unalipisha kama maybe 1500, lakini sasa kuna ile kauoga, maybe unaona unachajisha mtu sana, alafu pia uoga kumwambia Hii ataichukuliaje, hii bei iko juu sana. Lakini sasa mimi imenisaidia kujitambua kwamba ile, kwa sababu service yangu ni safi na ni nzuri,
Naam.
hii price nikiiweka pale basi ni ya hiyo pesa kwa sababu ni nzuri, inalingana. Yeah.
Naam. Umesema pia ulikuwa paired na mentor wako alikuwa Hassan Sui.
Naam.
Most of the times tukisema mentor ni mtu anakuguide, unaona, anakuonyesha jinsi unapaswa kufanya vitu, si ndio?
Ndio.
Hebu nieleze hiyo process ya kutembea na huyo mentor wako ni nini, lessons gani ulilearn, alafu imekusaidiaje kibiashara?
Okay, kwanza kabisa kulikuwa na hiyo tuseme life skills, hiyo yote ya kujijua, jinsi ya kuishi na watu, communication skills pia. Kulikuwa na vitu kama goal setting, kama za biashara kulikuwa na short term, long term na mid term zote. Kisha kulikuwa na okay, kulikuwa na jinsi ya kuongea na, yani kujua kuishi na watu tofauti tofauti. Na okay. Mingi zilikuwa hivyo, kujijua, kujua kuishi na watu, kujitambua wewe mwenyewe, kujipenda wewe mwenyewe pia, na hizo za goal setting sana sana za biashara mental yangu.
Naam. Na umekuwa kwa muda gani in the Vijana to Thrive program? How long have you been a part of that?
Sahii ni okay, kulikuwa na Swahilipot, alafu tena nikakuja tena kwa Vijana to Thrive.
Naam.
Sasa hii yote imekuwa kuna hiyo mwezi wa tatu ya kwanza na hii mwezi ya tatu ingine ya Vijana to Thrive.
So what 6 months actually. How would you compare your growth since you joined the Vijana to Thrive program?
Growth yangu imekuwa sawa kwa sababu at least unajua hata kule kujiexplain kwa watu imenisaidia sana kujiexplain mbele za watu. At least pale kwa ile program yetu tulikuwa tunapatiwa chance ya kusema kitu. Unaona, sasa hiyo kusema kitu mbele ya watu pia inatoa uoga kwa watu. Na kujieleza vizuri pia.
Yeah. In studio, I'm joined by Cecilia Kambe. She is an entrepreneur and she's shared her business. She's talked about her business. She started her salon in 2022, and then she didn't know much about it, but then she's joined different programs. She joined Swahilipot Hub Foundation and then ended up at joining the Vijana to Thrive program that focuses on mentorship as well. So we keep talking about Vijana to Thrive program. What does it do? Its objective is actually to strengthen community hubs to safely equip and mentor young women and men with gender-responsive life and social skills needed for a successful transition into meaningful work. Okay, and it also helps to foster their personal growth and social reintegration through partnering with alumni, entrepreneurs, and private trainers. Cecilia kept on talking about a mentor, and she mentioned Hussein. We do have Hussein in studio right now. Hussein? Hassan. We do have Hassan. Sorry about that. We do have Hassan in studio right now. Hassan, as Cecilia's mentor, do walk me through the Vijana to Thrive program and the kind of mentorship that you give the young people, the young entrepreneurs who join the program.
Okay. Thank you for the opportunity. I'm Hassan Tsuikalama.
Yes.
I'm a mentor at Swahilipot Hub Foundation.
Yes.
Currently, I'm doing a case management program and the Vijana to Thrive program.
Mm-hmm.
So under the Vijana to Thrive program, we do take young mothers and young women between the age of 18 to 35.
Mm.
So first we have four stages under the Vijana to Thrive program, whereby we take the participants or the mentees through the self-discovery journey.
Yes.
So in that stage, we call them the starters or the explorers.
Mm-hmm. Yeah.
So, initially, this is a young mother or a young girl who is not in school, who is not in training, who is not in work.
Yeah.
So we have to go around and make this young mother or this young girl through the self-discovery journey so that she can be self-aware first. So we start with the start and explorer. Then after that, we go to the upskiller.
Mm-hmm.
So under the upskiller, we upskill the young mothers. So after successfully 3 months going through the self-discovery journey, we move on to the upskilling. The upskilling level, we do partner with the other stakeholders to offer skills to these young mothers or young girls.
Mm-hmm. Yeah. Yeah. Which type of skills?
Type of skills we do offer, like hands-on skills, whereby we do take them through skills that are Within short period of like 6 months, the skills that can enable that young mother or that young woman to have a skill that she will capitalize on it for after a very short period, like a sewing machine operator, like entrepreneurship training, so that after that, if you know, young women or young mothers, they are business oriented.
Mm-hmm. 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 Mm.
So after the entrepreneurship training, most of them do start their businesses, do run their businesses, because out here you'll find a young mother who is business oriented, but she lack the skill to start and run the business. So we do offer that.
All right. And since Hassan, you were, I think you still are Cecilia's mentor.
Yes.
Walk me through the kind of training that you gave Cecilia.
So under the 3 months that I've been with Cecilia and other 43 mentees, because I have 45 mentees, so I have other 44.
Yes.
So right now, under the 3 months, I was taking her through the self-discovery journey, whereby the self-discovery journey, it has 3 objectives.
Mm-hmm. Okay.
The first objective is to make sure that that young mother or that young woman is self-aware. And after the self-awareness, we go to self-acceptance.
Mm-hmm.
You know, once someone is self-aware, she has to accept herself so that she can move on from there. Then the last or the final objective is self-actualization.
Mm-hmm.
That young mother or that young woman to actualize on her skills that she has that right time.
Yeah.
For example, like for Cecilia's case, she had that hobby of doing hair.
Mm-hmm.
So how do we make sure that that hobby is turned into an income generating activity?
Yes.
So that is how I take her through, I mentor her to make sure that she has capitalized on the hobby.
All right. And so, Cecilia, based on what Hassan has also said, how did this help you now look at your business, not just as a hobby, but now as a business that you need to also generate income from?
Yes.
Okay. Mostly vitu zenye tulikuwa tunafundishwa unapata zilikuwa zinafanya, okay, hiyo business yangu sasa amenisaidia nikaijua kwamba hiyo hobby naweza itumia kupata income.
No.
Akatufundisha, okay, sisi kama vijana wadogo tuko na future tunataka kutengeneza.
Mm.
Na sasa ndo nipate hiyo future nitengeneze, lazima nifanye hii kazi ambayo ananisaidia kunisaidia hizo skills, kuni counsel na kila kitu about hiyo business yangu venye nataka na kuiendesha.
No. Now, Uli, did you learn anything about money when it comes to running your business as well?
Yeah, I did.
Yes.
Kwa upande wa pesa, kwanza nilifundishwa kwanza kuweka records.
No.
Kila service yenye nafanya at least naeka record. Hii nimenunua hii, naandika record. Next time maybe nimenunua at a higher price pia naandika record, alafu najua kuzi price kulingana na, kwa sababu kuna kando na services pia niko na products.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hizo products nikizinunua at least najua kufanya ile kutengeneza profit, like kuirate, nimeinunua na hii, sasa nitaiuza na hii.
Mm-hmm.
Naam.
Yes. And have you improved your customer care and your customer care experience?
Yeah, I have, kwa sababu at least najua kuongea na wao, najua kuattract na kuretain pia, kwa sababu unaongelesha vizuri.
Mm-hmm. No. No.
Maybe after umewafanya hizo services, maybe unauliza kama ako comfortable nayo maybe, ama anaonaje kuhusu hiyo hairstyle, ama kupatia zile response comments tu za venye umemfanyia hiyo kazi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
In terms of now, based on the training that you received, have you seen any increase or change in your income?
Naam, kwa sababu kwanza ndio nifundishwe communication skills, kwanza ninajua tayari kuongea na wale customers wangu.
Yes. Mm.
Sasa hiyo inanifanya at least unajua ukihandle customers vizuri pia wanakuja.
Mm-hmm. No.
Sasa through communication skills najua kuattract customers wengi, na pia kama hizo skills hizo za kuweka financial records, at least najua venye pesa zangu zinaenda kwa hiyo biashara, natumia hii na spend hii.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Naam.
Okay, mimi nitakuja hapo kwenye masuala ya kukua, economic empowerment, kukua kiuchumi. Hilo swali Miriam amekuuliza, lakini ukichukua pale mahali ulipokuwa nyuma before uingie kwenye program. Now umeingia kwenye program, kuna utofauti gani wa kile kipato ambacho kwamba ulikuwa unapata na kipato unachopata sasa hivi?
Okay, kuna tofauti mkubwa kwa sababu kitambo kwanza prices zangu zilikuwa very low.
Okay.
Kwa sababu pricing ilikuwa kama okay, naangalia client, nimewambia kwanza nilikuwa nawaogopa. Sasa siwaogopi. Inamaanisha nafanya kazi. Akija wewe anakaa vipi, mimi namfanyia kazi. Haya, kitu cha pili ni okay, pricing hiyo kuambia mtu ni bei fulani. At least sasa niko na ile confidence yenye nitaambia mtu hii service ni hii pesa. At least.
Okay, na income ile ambayo kwamba unaipata sasa hivi, maanake wengine tunajua kwenye biashara kwamba umeshapata imetengeneza faida, alafu tunaambiwa hiyo pesa uliyoipata usiitumie, irudishe kwenye biashara. Income management ya income yako unaihandle vipi?
Okay. Kwa management ya income, kwanza biashara lazima ikulipe pia wewe mwenyewe.
Yes.
So tunafanya biashara alafu pia wewe mwenyewe ikulipe. Kuna bills zinatakana kulipa, kuna rent, kuna nini. Sasa ile pesa ni uigawanye, lakini usifinyilie sana kwa ukachukua biashara zaidi. Unachukua tu kidogo, lakini isikuwe tena mazoea eti sasa unachovya chovya kila wakati. Kuna vile unapanga, hii nitatumia kuendeleza biashara, hizi nimegawanya hivi, nitaweka kwa rent, nitaweka kwa bills zangu ndogo ndogo. Naam.
Okay.
And Cecilia, how do you think after this whole process, how do you give back to the community, especially to maybe other young entrepreneurs or the girls who might be looking up to you?
Okay, mimi nasema kwa vijana wenzangu wote, wasi give up, mtu huanzia chini. Na wakuwe tayari kulearn, wakuwe tayari kuwa corrected. Maisha yote huanza chini.
No.
Mamangu husema kila kitu huanzia chini, kaburi peke yake ndo laanzia juu. Kwa hivyo watu wasiogope kuanza chini.
No.
Na wasi give up.
Thank you so much. Thank you so much, Cecilia, for making time today. Of course, we have been speaking to Cecilia Kambe. She is an entrepreneur, and also Hassan Hussein?
Hassan Tsui.
Sui.
Hassan Tsui, who's also her mentor as well. And of course, you know what? It's the Vijana to Thrive program that's being anchored at Swahilipot Hub Foundation. It mentors young lady, it mentors young women, gives them skills, and of course helps you to be a better person and also just grow in your business. Thank you for making time today. Good morning. We'll be right back.